Wao wenyewe. Na katika nyimbo 96 tumebahatika kurekodi audio CD volume 2. Ya kwanza inaitwa Tazameni, ya pili tayari imeshafika studio, nafikiri utaifanyia utaratibu namna ya kufanya ili itambulike. Na tuna DVD moja katika hizo audio CD 2. Kwa hii pia imekuwa ni kwaya ambayo ni ya kipekee kuwa na walimu wengi. Tunao walimu 7. Kama alivyosema mwalimu wangu mkuu wa kwanza ni Francis Yusufu ambaye mwaka huu ndiye ameshika kijiti. Wa pili ni Joshua Ngongo, wa tatu ni Peter Mwita ninayeongea hapa, wa nne tunaye Ricky Mrutu ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa kwaya, naye ana taaluma na karama hiyo anayo ya ualimu. Lakini tunayo Nation Samuel, hata ukiangalia hapa yeye ndiye mkubwa kuliko wote, amejaliwa. Kwa hiyo naye amekuwa ni mbaraka kwa kwaya hii. Lakini pia tumekuwa na Recho Po ambaye ni kiongozi wetu wa nidhamu katika kwaya hii. Sasa kati ya walimu hao wote yupo Gamalieli. Gamalieli huyu anaitwa Tumaini Sembo, naye leo hakubahatika kuja. Kwa ufupi, kwaya hii ilianza hivyo na ikawa ina matukio ya namna hiyo.
Okay, nyimbo 90 na ambazo zipo 90 na zimezidi hizo.
Sita. Yeah, okay.
Lakini matoleo tulionayo hapa, moja tayari limekwisha kutambulishwa, moja litatambulishwa Jumatano ya wiki inayoanza kesho. Mbona nyimbo nyingi sana zipo kiupekee? Kwaya inaonekana ni ya muda mrefu lakini kutoka kusimikwa rasmi kwa kanisa mpaka sasa, nafikiri mngekuwa tayari mmekuwa na matoleo ya kutosha. Alafu pia video ni moja mpaka sasa. Imekuwaje? Nini kilichopo hapo katikati?
Naam, unachokisema Prince ni sahihi. Tulipaswa kuwa na audio nyingi kulingana na nyimbo kuwa nyingi pia na video pia.
Na video pia, ili Hope Channel pia tuweze kubarikiwa nayo, maana ni video moja tu ambayo tunabarikiwa kwako.
Yes, ni sahihi. Naam, lakini huu mbaraka wa kuwa na walimu wengi umepelekea kuwa na nyimbo nyingi pia. Kama unavyofahamu kuwa walimu hawa